Habari zenu Wakenya wenzangu, ni matumaini yangu kwamba muwazima mubuheri. Majina yangu kamili naitwa Alamin Somo. Alamin Somo, niligombea kiti cha useneta katika kaunti hii ya Mombasa kwenye election iliyopita ya mwezi wa 8 tarehe 9. Alamin Somo, niko na ujumbe wangu mzuri kwa kiongozi wetu wa upinzani Bwana Raila Amolo Odinga. Kiongozi wetu wa upinzani tunampenda sana, tunamheshimu sana na tunamhitaji sana katika hili taifa letu la Kenya. Ikiwa baadhi ya washauri wake hawamshauri inavyostahiki, basi inatulazimu tuingilie kumpa naswaha, licha ya kwamba sisi ni wadogo sana kiumri kulingana na upande wake wa siasa, sisi ni wadogo sana, lakini kuna sometimes ikiwa labda hafikishiwi the right things, inabidi tuingilie tumshauri. Ushauri wangu ni mdogo tu kumshauri maswala ya Cherera 4. Kwa hili mzee wetu kidogo tutakupinga. Kuna maswala mengi sana ya muhimu sana ambayo yanastahiki kufanyiwa maandamano kuliko hayo ya Cherera 4. Hivi sasa hivi basic need ndiyo jambo ambalo linalotusumbua katika taifa letu la Kenya. Vitu vimepanda, sukari imepanda, mafuta uto yamepanda, unga ngano, unga wa sima, hivi vitu vyote hivi ni vitu vimepanda. Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa haimhurumii hata mtoto mchanga. Ukipandisha sukari wewe huhurumii mpaka mtoto mchanga, ukipandisha maziwa huhurumii mpaka mtoto mchanga, vitu ambavyo vinatumiwa mpaka na mtoto mchanga. Ile serikali ilikuwa haihurumii. Hatukukuona kusimama na kuweza kusema tufanyeni maandamano. Hizi ni basic need tunazitumia kila siku wa Kenya, hatukuona. Je, kwa wakati huu Cherera 4 tukishaandamana itatuletea unga mezani? Itatusaidia kutuletea sukari mezani? Kina mama wanaotumia mafuta uto, wafanyabiashara wadogo wadogo, mahasla, itawasaidia kuleta kitu chochote mezani? Tukiwa tutafanya, ikiwa itasaidia tutaingia barabarani, lakini ikiwa haitosaidia, tunakuomba mzee wetu, tunakunyenyekea, tuko chini yako kwa heshima na taadhima, na tutakuwa nyuma yako na tutajipinda kifua tuhakikishe tuipeleka mbio serikali ya Uhuru Muigai, serikali ya William Samoei Ruto, tutaipeleka mbio serikali ya William pamoja na Rigathi Gachagua. Ikiwa utatuambia tufanye maandamano kuhusiana na basic need, sasa hivi kila Mkenya anateseka, sasa hivi kila Mkenya anasumbuka. Ikiwa hayajakufikia twakufikishia. The life is too tough in this country, trust me. Ndio maana uwizi umezidi. Uwizi umezidi kutokana na nini? Ni kutokana hakuna makazi, hakuna chochote. Yale ahadi walizozitoa tuwapeleke mbio wazitekeleze, tuwapeleke mbio unga ushuke, hicho ndo kitu tunachokihitaji. Tuwapeleke mbio mafuta uto yashuke, tuko tayari hizi basic need. Ikiwa utatuambia tuzifanyie maandamano, haki ya Mungu na kwa Mungu, mzee wangu, mimi nitatoka, sitojali hata kama ni masuala mwanadamu, sometimes kupoteza maisha, tuko tayari, lakini ni basic need za wananchi. Lakini Cherera 4 itatusaidia na nini? Cherera 4 kuna mambo yenye umuhimu sana ambayo tunahitaji yafanyiwe maandamano kwa wakati huu. Jamani, mimi sijazungumza hivi ni siasa, sijazungumza hivi nina chuki na upinzani ama na mimi mwenyewe hapo Mombasa pia mimi niko upinzani kutokana na nini? Aliyoko ni ODM. Kwa hivyo ikiwa mimi nimeshindwa ndani ya Mombasa, kwa hivyo mimi niko upinzani. Sasa ikiwa mimi mwenyewe niko upinzani, ni lazima tuangalie masuala ya upinzani ambayo ni basic need sahihi. Walioko upinzani na walioko serikalini, sote twateseka. Ama wewe ulioko upinzani, wewe ulioko upande wa hii ODM na ile upinzani, hebu niambie, ile sukari ukifika washukishiwa ama waipata vile vile juu? Unga washukishiwa ama waupata vile vile kwa bei juu? Maziwa washukishiwa ama waipata vile vile? Gas washukishiwa ama waipata vile vile? Ikiwa ipata vile vile, hili jambo linatuhusu sote. Tuondoshe tofauti za upinzani na serikali, sote tushikaneni. Raila tuongoze mzee wetu, twakupenda, tuongoze mzee wetu, tuwapeleke mbio serikali iweze kutushikishia, lakini si Cherera 4. Cherera 4 haiwezi katusaidia sasa hii. Cherera 4 haiwezi kanilipa mshahara. Cherera 4 haiwezi kaniletea unga. Cherera 4 haiwezi kamlipia mtoto wangu school fees. Cherera 4 haiwezi sasa hivi kamletea chakula mke wangu na watoto. Tunachokihitaji ni hivi vitu vishuke kama walivyotoa ahadi. Na William Samoei Ruto, tunakupenda sana, rais wa taifa hili, tunakukumbusha ahadi yako tekeleza. The life is too tough. Shuka chini rais, uje uangalie, angalia hali vile utakavyorahisisha haya maisha ya Mkenya kwa wakati huu. Na bwana Raila, njoo na mambo ambayo ni ya basic need, tutakuunga mkono. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa, nitasimama kidete nikishikana na vijana wenzangu tuweze kuangalia masuala ya basic need, lakini si ya Cherera 4. Ikiwa kidogo itakuwa nimekosea, samahani mzee wangu.
Jua twakuheshimu, twakupenda na twakuhitaji, lakini tu la muhimu na la msingi, the right things ndio tuzipe priority. Sikutaka kuzungumza, lakini imenibidi nizungumze, nikumbushe mambo ambayo Wakenya huenda wameyasahau. Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta kwenye 2017 tulirudia urais, tulitumia almost 8 billion. 1 billion ni milioni mara 1,000. Hizi milioni uchukue moja, mbili, tatu mpaka zifike 1,000, hiyo ni 1 billion. Tulitumia almost karibu 8 billion kurudia urais na matokeo yakawa vile vile, hizi 8 billion zilipotea hivyo hivyo. Hatujamalizana na ya 8 billion, kukaja masuala ya census. Census tukatumia almost karibu 10 billion. Hatujamalizana masuala ya census, tukatumia tu, ikaja masuala ya huduma namba, huduma namba tukatumia tena hivyo almost karibu 10 billion. Hatujamalizana huduma namba, ikaja BBI. Hizi pesa zilitumika sana, hizi ni pesa za mwananchi zilitumika kwenye serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Je, ulisimama baba yetu, ulisimama ukasema tufanye maandamano ama ulifumbia macho? Sisemi hivi kwa ubaya, lakini tu the right thing ndio tuzipe priority. Mzee wetu, tutakuunga mkono, nikiwa ni mmoja wa wanasiasa vijana shupavu ndani ya Mombasa. Mimi nazungumza lile linalostahiki kuzungumzwa, nazungumza lile ambalo ulikuwa wastahiki uambiwe na upande wa washauri wako, lakini ikiwa haukuambiwa yatulazimu tuyazungumze. Hivyo basi, tutakuunga mkono, tutakupigia pambaja kiongozi wetu tunayekupenda, with one condition: tufanye maandamano kwa basic need. Mkenya anasumbuka, Mkenya anateseka, tunahitaji hivi vitu vishuke katika serikali hii ya William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Tufanye bidii, tufanye maandamano kuhusiana na basic need, lakini si Cherera 4. Cherera 4 tutakupinga na hakuna atakayekuja barabarani. Basic need tutajitokeza sote, tuhakikishe walioko serikalini wanatushikishia hivi vitu.